You don't know how to position yourself, you cannot receive favor. Kanuni ya kibali is on how you position yourself. Mwambie jirani yako, kanuni ya kibali ni namna ambavyo umekaa. My Bible is very clear. Inazungumza juu ya mfalme. Mfalme ambaye he was looking for a wife. Biblia inasema Esther akasema no way. Nitakaa according to the nature. Nitakaa katika asili ambayo ninayo. I won't add up makeup. I won't add up anything. Lakini I will stay where I belong. Esther alipokaa, wakati wa mfalme anapick, akampick Esther. Kwa Esther alikaa kwenye nafasi. Kanuni ya kibali, mwambie jirani yako, kanuni ya kibali is on how you position yourself. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, nature inakuhitaji wewe, asili inakuhitaji wewe, vitu vyote vinavyozunguka vya asili ambavyo source yake ni uumbaji wa Mungu vinakuhitaji wewe sana. Praise the Lord. Kama apataye mke amepata kitu kilicho chema. Maana yake kitu chema, maana yake kitu chenye ubora, quality. Naye amepata kibali kutoka kwa Mungu. Maana yake our marriage with nature, ndoa yetu na asili ina kazi ya kuhakikisha maisha yetu yana quality na maisha yetu yana kibali kupita kawaida.
Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Marriage is a God project. Marriage is not a human being project. Marriage is a God project. I'm telling you, ndoa ni mradi wa Mungu, mradi, project ya Mungu. Ndio maana katika ndoa Mungu ana operate kwenye two poles. Mungu ana operate kwenye sera kuu mbili. Katika sera kuu mbili hizi ndo mwanadamu anahitajika katika utekelezaji. Lakini mwenye plan, mwenye objective ya ndoa ni Mungu. Mwenye lengo kuu la ndoa ni Mungu. Alafu Mungu akaweka sera mbili. Mradi wowote, any project, lazima uwe na policy. Katika sera kuu mbili ndio kuna upendo na utiifu. Na vyote hivi anahitajika mume au mke katika utekelezaji. Lakini lengo kuu, aliyeshikilia lengo kuu la ndoa is God. Kwa maandiko yanaposema ya kwamba apataye mke amepata kitu kilichochema, naye amepata kibali kutoka kwa Mungu. So if nature, kama vitu katika asili, Bwana Yesu asifiwe, vinasababisha kibali kiweze kuwepo, lakini kibali kinatoka kwa nani? Kibali kinatoka kwa aliyeumba hiyo asili. Do you know? Hela inatengenezwa na some particles za kwenye miti. You love money but you don't, hujai kuisoma hela. So when you pray, let me tell you something. You cannot command money to follow you if you don't know spiritually hela imetengenezwa na particle gani katika physical way. Na mimi nimekupa pattern moja wapo. Miti, zile particles za vumbi zinahusika kwenye kutengeneza fedha. Nani mwenye 10,000 hapa? Nani mwenye dola? Dolari. I want to teach you something about nature. Mungu akubariki sana. Hii noti ya Tanzania. Hapa kuna tembo. Do you think huyu tembo ni kwa ajili ya promote tourism? Watumishi wa Mungu, hapa kuna tembo. Do you think huyu tembo ni kwa ajili ya promote tourism?
Eh? Sasa huyu ni Marekani, ameweka jengo lake hapa. Sawa eh? Alafu Marekani ameandika in God we trust. Do you think Marekani mpaka leo dola yake ina thamani all over the world? Do you think ni kwa sababu amependa tu kuandika in God we trust? Okay, kwa nini tunasemaga chuma urete? Do you think ni kwa sababu tu mtu anafanya witchcraft? Ukimpa hela akakupa change, anachukua ability yako ya kuwa na hela? Kwa nini ili mtu aweze kuoperate, ili mtu aweze kufanya kazi kwenye witchcraft, kwa nini mpaka pawepo na exchange of money? Wangapi washawahi kusikia kwa habari ya chuma urete? This is all about nature. Mwambie jirani yako, hii yote ni nature. Mwambie hii yote ni nature. I'm telling you, tunaposema money must follow me, money must follow you, ni lazima ujue kuna pattern ipi ya asili katika nature. Kwa sababu if your enemy, adui yako anapokuataki kwenye hela, ni lazima ajue kuna pattern ipi. Ukisoma nchi ya Lebanon ambayo inafahamika kwa miti yake ya mielezi, ukiangalia nchi ya Lebanon walifika mahali kwenye kila hela yao kuna mark, kuna alama ya mti wa Lebanon. Tunapozungumza asili, maana yake tunazungumza about the power of creation, tunazungumza nguvu ya uumbaji. Mungu anaposema na nimfanye mtu kwa mfano wake, ina maana Mungu ndani ya mwanadamu aliweka dominion, aliweka nguvu ya utawala. The same power of dominion which is upon God, nguvu ile ya utawala iliyoko kwa Mungu is the same power Mungu aliweka kwa mwanadamu. Hauwezi ukawa prayer warrior, you are full anointing, unasema na full of anointing, yet things are not working. Hauwezi kuniambia you are a prayer warrior, uko kwenye mapito ya miaka 45, basi tuache 40, tunasema tumekopi na kupesti ya safari ya wana wa Israel. I'm telling you, if there is something devil and a fight all the time in our lives, is to make sure we don't understand about the power of nature. Hatuelewi nguvu iliyoko kwenye asili na hatuelewi the association of human being toward that power. Adui anachokifanya siku zote ni tusielewe nguvu iliyoko kwenye asili na ndoa tulionayo Mungu aliyotufungisha nayo katika asili. Ongea jirani yako. Talk to your neighbor a little bit. Talk to your neighbor a little bit. Okay, sawa. Let me give you this an example. Kwa nini kuna watu ambao wameteseka kwenye maisha yao? Kwa sababu tu walipozaliwa kitovu kilipokatwa kikaenda kufukiwa kwenye shamba la ukoo, kwenye migomba, alafu maisha yake yakateseka. Do you think anateseka kwa sababu ya kitovu kuwekwa kwenye udongo, au do you think anateseka kwa sababu ya power of nature? Discuss with your neighbor.
Useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Okay, listen to me today. Listen to me, listen to me, listen to me. Biblia inaposema kwamba asili yako ilikuwa huku huku huku, alafu anakuja specific katika habari Katika taarifa ya siku ya kuzaliwa kwako, kitovu chako hakikukatwa wala hakikuoshwa wala hakikuwekwa chumvi. Anapozungumza chumvi ni lugha ya kiagano. Anapozungumza chumvi ni lugha ya kiagano, lugha ya kiagano. Na agano la chumvi ni agano ambalo linafanyikaga very rare. Ni agano linalofanyikaga mara chache sana. Agano la chumvi ni agano linalofanyikaga mara chache sana. It's very rare. Ni agano linalofanyika mara chache sana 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 sana. Lakini hapo nazungumza kwa habari ya asili ya ulikotokea, kwa habari ya nature, land, ardhi. Alafu anazungumza kwa habari ya kitovu. Na anapozungumza kwa habari ya kitovu, kwa nini asizungumze kwa habari ya kucha? Anazungumza kwa habari ya kitovu. Mtoto anapokuwa tumboni, chakula chote anachokula kwa mama yake ni kupitia nini? Kitovu. Anazungumza about something concerning life. Wewe unaona hapo ni lugha ya kitovu, lakini hii ni lugha ambayo inahusisha kwa habari ya maisha, kwa habari ya uzima, kwamba kwa habari ya siku ya kuzaliwa kwako, kwamba uzima wako haukuwa connected, kwamba kwa habari ya kuzaliwa kwako uzima wako haukuwa connected na Mungu aliye hai aliyeumba mbingu na nchi, bali uzima wako uliunganishwa na asili ya familia uliotoka. Kwa hiyo nature itarespond, vitu vitarespondi kwenye maisha yako kutokana na asili ya kule ulikozaliwa, sio asili ya Mungu aliyekuumba. Ongea jirani yako hapo. Lord, I'm going with you very slow. Day one today. Nowadays, watu wame advance. Anakuja church, anasikia neno, anasema, nimezaa mtoto. Nenda na flash. I'm telling you, wewe unaiflash, unaitupa. Na ambaye kilichukuliwa kikazikwa, functionality haiko kitu the same. Ninajua katika watu wanaopenda sana maombi ya kushughulika na madhabahu za familia, hii ni kati ya mstari wenu mmojawapo wa kujitetea nao. Lakini leo nataka uelewe katika hali ya tofauti ya kwamba inapofika mahali unachukua hela, una command kwamba hela must follow me. Inafika mahali you are looking for a visa, unatafuta visa, maana yake unaenda kwa ajili ya kutumia fedha ya nchi nyingine. Unapotafuta ile hela, unapotafuta visa, unatafuta visa according to God nature au according to your family nature. Unapotafuta promotion ofisini kwako, unatafuta sawasawa na asili ya familia ambayo umetoka au sawasawa according to God nature. Kwa sababu I'm telling you, kitovu kinapokatika, that the source of life. Sababu mtoto anapokuwa kwenye tumbo la mama yake, chakula anachokula kinapita kwenye kitovu. Kwa chakula kinapopita kwenye kitovu, ndio maana kitovu is among, unajua kitovu ni kitu ambacho ukiona kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anapika kifaa kinaitwa kwenye mwili wa mwanadamu kinaitwa kitovu. Na ukiangalia kitovu ni kati ya kiungo ambacho, si niite kiungo au kitu kilichopo kwenye mwili wa mwanadamu ambacho watu wengi hawakioni, very sensitive. Lakini ni kati ya kifaa katika ulimwengu wa roho kinachotumika kwenye kukuunganisha wewe na mahali pa kwenda na kadi yako ya ATM. Hauwezi ukaenda kwenye akaunti, ukaenda kwenye mashine ya CRDB, ukaweka kadi ya NBC, ukasema natoa pesa. Hapana, ni lazima hiyo kadi pia iwe imeunganishwa na Visa. Na huwezi kwenda kuwithdraw kitu ambacho hakijawekwa ndani. Biblia inaposema kwa habari ya siku ya kuzaliwa, na Biblia inapozungumza kwa habari ya watu walikotoka kwenye hiyo ardhi, anasema kwa habari ya siku ya kuzaliwa, kitovu chako hakikukatwa. Maana yake unajiuliza, mtoto anawezaje akasurvive kama kitovu hakijakatwa? Maana yake mtu ambaye kitovu kilikatwa na procedure ya kimungu ya kiibada haikufanyika wakati kitovu kinapokatika, maana yake huyo mtu Mungu amuhesabii kwamba anatakiwa anufaike na asili iliyoko kwake. Kitovu kinapokatika, Find a man of God. Mwambie kitovu cha mwanangu kimekatika. I count this ni madai ya ibada. Speak a word. Speak a word. Kitovu cha mwanangu kimekatika. Speak a word. Mtumishi wa Mungu anatamka neno, na usisahau na kutuma na sadaka, maana ili ibada iweze kukamilika, offering muhimu. Mama ukisikia sadaka amina zinakuwa chache. Let me tell you something. Kuna siku nilikuwa namwombea mtu hapa. Huu mfano nitauhubiri mpaka niingia kaburini. Ile siku namwombea yule mtu, ninaanza kusema kwamba naita sadaka zake zimtetee. Majamaa anasema mizimu inasema sadaka zake ni chache, za kwetu ni nyingi. Wanasema sadaka zake ni chache, za kwetu ni nyingi. Biblia inasema kwa habari ya siku ya kuzaliwa. Sawa eh? Kwa habari ya siku ya kuzaliwa. Nimekuja kugundua kwenye mambo haya ya kiroho, unaweza ukawa you are very prayer warrior na una upako kabisa, na hata watu wakakaunti Mungu anakutumia effectively kwa maneno ya hekima. Wakigombana familia yako ndio unajua kuwapatanisha, yani ndio mediator, yani unajua kuwapatanisha. Lakini kama hauna access kwenye creation, kwenye uumbaji wa vitu ambavyo Mungu aliviumba ambavyo tunaviita ni asili, hauwezi ukanufaika. You won't benefit. Mwambie jirani yako, hauwezi ukanufaika. Bwana Yesu asifiwe.
Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa,
Aya, naanza huku nyuma. Anasema wala haukutiwa kwenye nguo kabisa. Anazungumza about the covering, kwamba haukuwekwa kwenye covering yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hii simu ina cover, ikiporomoka chini haiwezi karibika. Kwa nini? Kwa sababu gani? Imefunikwa. Anasema wala haukufunikwa. Alafu anasema
wala haukutiwa chumvi hata kidogo.
wala haukuwekwa kwenye agano. Alafu anasema wala haukuoshwa, maana yake wala haukutakasika. Alafu anazungumza wewe huko unaona kitovu chako kimekatika, ila kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, inapokuja swala la keshi inategemea na udongo wa kwenu unasemaje, sio asili alikotoka. Inapokuja kwenye swala la maisha yaliyo bora inategemea asili ya kwenu inasemaje. Kwa sababu tunapozungumza your life association with nature, maisha yako kuwa na muunganiko na vitu vya asili, ina maana ni maisha yako kuwa na sauti kuu katika vitu ambavyo vinakuzunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Sikizeni enyi mbingu, nami nitanena,
Maandiko yanasema hivi, sikizeni enyi mbingu nanyi nami nitanena. I'm telling you, most of you tunazungumza sana na heaven. Heaven is aware. Wote hapa tunaongea sana na mbingu hii. Tunaisemesha sana hii mbingu. Wote hapa, kwa sababu once tunapoomba tunaisemesha mbingu. Once tunapoomba tunaisemesha mbingu. Lakini kuna kitu ambacho ni cha tofauti na kizungumza hapo.
na nchi isikie maneno ya kinywa changu.
Na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Anazungumza juu ya earth. Anasema na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Sasa ukija katika criteria za kiroho, kuna two witness, kuna mashahidi wakuu wawili ambao ni mbingu na ardhi. Na kazi ya ardhi ni kuandika habari za mtu fulani. Kazi ya ardhi ni kubeba mafaili, documents, Faili. Yaani unapoenda kuzungumza juu ya mazingira ya biashara yako, biashara yako iweze kukubali, biashara yako ikupe faida, kuna faili linainuliwa kwamba je, ili faili linasema nini juu ya biashara yake? Je, ili faili linazungumza nini juu ya asili alikotoka kwa habari ya biashara? Haleluya, haleluya. One day travel, kuna nchi moja nikiendaga, uende kwenye hoteli yoyote ile, unakuta ni watu wa taifa fulani, hata Kiingereza hawajui, lakini ndo wanafanya kazi zile za kusafisha rooms nini na nini. But the same people kutoka kwenye ile nchi ndo wamejaa kwenye jeshi la majini kwenye ile nchi. Maanake ile ardhi walioenda imeona asili walioibeba hawa watu na uwezo walionao, wakawaweka sawasawa na asili ya ulikotoka. Ukiona kwenye maisha yako watu wanakuposition kwenye maisha ya ovyo, kwenye maisha ya chini ya kiwango, jua kabisa asili ndio inakutaka huko. One day nilikaguliwa airport muda mrefu, wakaniambia no, you are not from Tanzania, you are from Nigeria. Nikasema I'm telling you. Wakati wananikunguta kunguta, Biblia yangu ikaanguka. Wakaniambia, are you a pastor? Nikamwambia yes. Nikamwambia my friend. Okay, go, go, go. Run, go, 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 go. I'm telling you, kutakuwa kuna changamoto kwenye asili yangu ya kuzaliwa. Kwa nini kila mahali nikikanyagaga watu wananiambia, you are not from Tanzania? Yaani nakwambia, we haujatokea wapi? Tanzania. Unatokea kweli Tanzania? Nikasema, something is wrong somewhere. Nikaanza kushughulika na hiyo pattern. Kwa nikikuta mtu nikimwambia I'm from Tanzania, ananiambia, oh, how's Tanzania? Habari yako? Nikasema, oh, now. Asili imeondoka. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, watu wanakuweka sawa sawa na kile ambacho wanakiona kwako. Asili ina uwezo wa kusababisha once you appear somewhere. Hivi hujawahi kuona mtu ana appear somewhere kwenye interview like Joseph, wakati Yusufu anatafsiri ile ndoto, asili iliyokuwepo kwa Yusufu ilikuwa ni ipi? Leadership, uongozi. Ndio maana Farao akampa uongozi. Unafikiri Farao angemwona huyu atakuwa tu mtafsiri ndoto, lakini kwa kuwa ana CV, listen to me, ana CV ya kuwa houseboy kwenye nyumba ya Potifa, na mimi naenda kumfanya kuwa my houseboy. Hujanielewa mpaka hapo? Hivi unafikiri kibali ambacho Yusufu alikuwa nacho kwenye nyumba ya Potifa, kila kitu kikaongezeka, unafikiri kwa sababu Yusufu alikuwa mweupe? No, it because Yusufu alikuwa ana ndoa na kitu kinachoitwa asili. Ndio maana popote alipokuwa anaenda vitu vilikuwa vinabadilika. It is my prayer in this year in the mighty name of Jesus. It is my prayer in the mighty name of Jesus. It is my prayer in the mighty name of Jesus. It is my prayer today. It is my prayer in 2026. Popote tutakapotokea, ndoa yetu na asili speak favor, itamke kibali, itamke ubora, itamke kibali, itamke favor. This year natoa tangazo, siombei ramani ya chumba na sebule, siombei ramani ya nyumba ya 20 kwa 5 au 20 kwa 10. Hapana. This year, kama nyumbani kwa baba yetu kuna makao mengi, we deserve good house in the mighty name of Jesus. Kama nyumbani kwa baba yetu kuna big mansion, you deserve a big mansion, I'm telling you. Simenti imetengenezwa na asili, tofali imetengenezwa na asili, lazima zitarespond in the mighty name of Jesus. Lazima zitakukubali in the mighty name of Jesus. Why unaendaga in your village? Bado witchcraft, they can do witchcraft. Bado witches Wanafanya mambo yao ya kichawi. Why in your office, no matter you are there, but nobody acknowledge the power? Tofautisha watu kuku acknowledge wewe mlokore na tofautisha watu wakitambua ya kwamba you have power. This year must be different. Huu mwaka lazima iwe tofauti. Ndoa yetu na asili ni moja. Popote utakapotokea, power must be with you. Nguvu lazima iwe pamoja na wewe. Nguvu lazima iwe pamoja na wewe. Nguvu lazima iwe pamoja na wewe. I cannot forget in my life the day naenda barabarani, alafu watu wanaanza kunikimbia, wengine wanaanguka. Nikasema, God is with me. I declare mwaka huu Mungu atakuwa na wewe. Nisikilizeni watumishi wa Mungu, wacha mwaka huu asili ipokee miujiza. Wacha mwaka huu Mungu atembee na sisi, afanye kazi na sisi, kwa sababu yeye ana nguvu ya utawala, na ile nguvu ya utawala akaiweka kwetu. Nataka watu mwaka huu watakaochukua udongo na kuambia udongo, ninajenga nyumba in the mighty name of Jesus. Nataka watu mwaka huu watakaochukua CV zao na kusema wewe CV utatafutwa kila mahali. Nataka mabinti mwaka huu watakaojenga viwango vyao vya hali ya juu. I'm telling you, this is a year. Huu ni mwaka ambao hatuishi kuomba, ila tunashuka chini na kushughulika na ardhi na kushughulika na dunia. Ni kweli mbingu ina habari zetu, ni kweli heaven ina habari zetu, but now it is our time. Nandarabosha karabara. I'm here to tell you, this is our time. Nasema hivi, this is our time.
Sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu.
Na nchi isikie, my Jesus. Oh, na nchi, listen to me. Hela na isikie maneno ya kinywa changu. Properties zisikie maneno ya kinywa changu. Whatever is surrounding me must hear my words. Chochote elimu na isikie maneno ya kinywa changu. Nasema hivi, na afya isikie maneno ya kinywa changu. This year must be different, sweetheart. This year must be different, mwana wa Mungu. This year must be different, I'm telling you. This year must be different in the mighty name of Jesus. Ya kwamba na nchi na nchi, nasema na ardhi ya ofisini kwako isikie maneno haya, na ardhi ya biashara isikie maneno haya, na CV ulionayo isikie maneno haya. You know, many people wanauishwa, but they don't know how to utilize what they have inside. Listen to me. It is very bad in this world. Hakuna kitu kibaya sana ukashindwa kuutilize, ukashindwa kutumia what is inside you, ukashindwa kutumia kilichopo ndani yako. Kama maandiko yanasema hivi, nchi nchi na nchi isikie. Tunapozungumza nchi, nazungumza kwa habari ya power of nature. Nazungumza juu ya nguvu ya asili. Nazungumza nguvu ya asili. Hivi nazungumza juu ya nguvu ya asili. Maandiko yanasema kama vile ambavyo hatujui namna upepo unapovuma. Unajua wakati mwingine sio kazi yetu sisi kujua kimetengenezwa vipi. Sisi kazi yetu is just to speak a word. Ni kutamka neno na kuwa. Maandiko yanasema kama vile ambavyo hatujui jinsi mimba inavyotengenezeka kwenye tumbo, ndivyo ambavyo hatujui namna ambavyo upepo unapovuma. Kazi yetu mwaka huu, yeye Mungu ndo ambaye ana factory, yeye Mungu ndo ana kiwanda cha kutengeneza. Kazi yetu ni kutamka. Nataka mwaka huu chochote unachokiona, speak your word. Tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno.
Nataka mazingira ya kupokea mwaka huu. I declare from January up to December, mazingira yakakupokee. I declare from January to December, biashara zikakupokee. I declare from January to December, vitu vikakupokee. I declare, I declare, I declare. Natamka in the mighty name of Jesus, from January to December, vitu vikakupokee. Ninatamka mazingira yakakupokee. I declare in the mighty name of Jesus. I declare in the mighty name of Jesus. Nchi iandike habari zako, ardhi iandike habari zako, ya kwamba huu ni mwaka wako wa kwenda mbali. Huu ni mwaka wako wa kushika vilivyoshindwa kushikika. Huu ni mwaka wako wa kutengeneza vilivyoshindwa kutengenezeka. Huu ni mwaka wako wa kukanyaga mahali ambako kimwili hujawahi kanyaga. Kuna watu muda huu Yehova anawapeleka wakanyage kwenye maeneo ambayo hawajawahi kukanyaga. Nasema huu ni mwaka wako wa kupita kwenye barabara ambazo kila utakayepita atakushangaa. Ayubu akasema, ninakumbuka zile siku zangu ambazo siagi ilikaa barabarani, vitu vilikaa barabarani, watu waliniosha miguu yangu. Ayubu anasema hivi, ninakumbuka kipindi ambacho asili ya hii dunia ilinipa kila nachotaka. I declare 2026, natabiri juu ya mwaka wa 2026, haijalishi utakwendaje, lakini neno lilopewa na Yehova ya kwamba in the mighty name of Jesus tutatamka vitu na kuwa. Orabashakarapara kandaramandorobosakapara satarabashakarapara waya korobosakarapara. Hera haitakufungia milango, hera haitakukataa, kazi za mikono hazitakukataa. Nasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu sana kwa rabashaka paya kuliko tunavyowaza, kuliko tunavyofikiri, kwa nguvu itendayo kazi ndani yetu, kwa nguvu ikafanyayo kazi ndani yetu. Nasema mwaka huu, wacha nguvu zilizoko ndani yetu zitengeneze matokeo kwenye asili. Wacha nguvu zilizoko ndani yetu zitengeneze matokeo kwenye asili. I declare, mimi natangaza leo zinorobosaka leo nimekuja kutoa tangazo juu ya 2026 ya kwamba nature haitatukataa. Tunayo ndoa, na hii ndoa hatujaitafuta sisi, ni Yehova ametupa. Hii ndoa hatujahangaika nayo sisi, ni Mungu ametupa. Nasema 2026, 2026 haitanena mabaya, haitanena mabaya kama wanavyofikiri, haitazungumza maraba shakarapara. I say this year 2026 imandorobo shakarapara, atukuzwe yeye. Nani huyo? Mungu aliye hai, aliyetuingiza kwenye ndoa na asili, ambaye anafanya kuliko tunavyoomba, kuliko tunavyowaza, kwa nguvu ifanyayo kazi ndani yetu. Ndani yako kuna nguvu. Huu mwaka asili haitatuzuia, haitazuia vyeo vyetu, haitazuia promotion zetu, haitazuia karatasi zetu, haitazuia biashara zetu, haitazuia matumbo ya uzazi, haitazuia watoto mapacha, haitazuia uzao, haitazuia ndoa. I declare, ninakutangazia leo, oh, asili, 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 nawaambia ya kwamba delay is not a denial. Kuchelewa sio kukataliwa. Yehova alisubiria 2026. Uelewe ya kwamba kwa sauti iliyoko ndani yako mazingira yatakupokea, mazingira yatakutii. Receive the grace. I remember I was in the village. You know, I love my journey. I love my journey. Naipenda safari yangu ya Injili. When I was in the village, wingu lilikuwa zito.
Spiritual realm, it was tough, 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 tough. One day nikamwambia Father, katika siku tatu hizi, do one thing my Father. Fanya kitu katika haya mazingira ambacho kitathibitisha ya kwamba unawapenda watu wako. Wakati naomba, it was during the midnight. Ninaomba, sijalala usiku kucha, wachawi wananirushia mchanga kwenye kile chumba na siwaona wanatokea wapi. Kesho yake nimeamka, mvua ikatoka mahali ambako hapaelezeki. Nikamwambia yule mchungaji, nitahubiri Injili, wacha Wakristo wakae kwenye vibanda, mvua isiwanyeshe. Nikasimama katikati ya mvua kwa masaa matatu nikihubiri the gospel of Jesus Christ. Wakati nahubiri, watu walitoka umbali mrefu wakiwa na ndugu zao wamepandisha mizimu na mapepo. Hawakuiona mvua tena, wakaiona tu nguvu ili waje wapone. Na mimi nasema umwaka Yehova akakupe matukio ambayo watu wataona nguvu ya Mungu iliyojaa pendo la Yehova. Nasema nature itatii kila kitu. Nature itatii kila kitu. Nakwambia hivi, watu waliokuwa wamekaa kwenye vibanda, wainjilisti wote wakatoka, wakasema hii hatujawahi kuiona. Mvua inanyesha kwa kiwango hichi, watu hawaoni mvua, wanaona ndugu zao wafunguliwe. I declare in the mighty name of Jesus Christ, hakuna mazingira atakayotuzuia tena. Hakuna mazingira atakayokuzuia tena. Yehova atakupa jambo, Yehova atakupa matukio ambayo yatathibitisha ya kwamba wewe ni kazi ya mikono yake, wewe ni kazi ya mikono yake. This is your year, my dear. Huu ni mwaka wako. Usikae kinyonge, usikae kichovuchovu. Yuko Yehova anayeinua wanyonge kutoka chini na kuwaketisha kwenye meza. Yuko Mungu anayeinua masikini kutoka mahali paovyo, kutoka jaani. My God uplift you today. My God uplift you today. Mungu na kuinua in the mighty name of Jesus. Mungu na kuinua in the mighty name of Jesus. Tell your neighbor, mwambie mwaka jana ilikuwa ni safari. But this year, ilede. Nami nakupa tangazo, this year, watch and see. Ka, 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 ka. Pa, pa, pa. Tunapangusa vyote, tunaondoa. Pa, pa, pa. Alafu tuna accumulate. This is why in the mighty name of Jesus. Let me teach you a little bit. I love Bible. Joshua. Okay, before sijaenda kwa Joshua. Anasema heaven waga unanisikia, lakini ardhi nanena. Do you understand me? Eh? When you pray, Mungu anafanyaje? Sawa, eh? Ila tunapoigeukia ndoa yetu ya asili, kwenye kuigeukia ndoa ya asili tunanena. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio inakuja mambo ya prayer craft, kwamba tunapoigeukia ardhi tunanena. Zamani nilimwambia mtu mmoja, asili ya kwao hairuhusu apendeze kwenye nywele. Baada ya kufunguliwa na nini, hela zikaanza kuja, akasema ngoja mimi nipige inaitwa nini? Rollers nini inaitwa? Nishasahau mambo ya zamani au kama mama yangu anajaza madude mengi kichwani kichwani. Inaitwa nini? Hivi kabla ya hapo si unaenda kuosha nini? Nywele. Alipoenda kwenye ile dude lile, alafu ile lilikuwa jipya lile. Inaitwa dry. Alivyoenda, si likapiga shoti. Nywele zikafanyaje? Hakuona jinsi. Ikabidi aanze kuoperate chini ya kanuni ya kuwa na kipara. Sasa siku moja kwenye maombi nasema tu fire, mtu anatoa kilemba, kichwa yani ni kipara. Wakasema alienda against na asili. Listen to me. Ukijua control asili, umaskini wenyewe wa nyumbani kwenu utakwambia hatukutaki. I'm telling you, ukijua kucontrol nature, magonjwa yenyewe yatakwambia hatukutaki. I'm telling you, hata witchcraft, uchawi utakwambia hatukutaki. The reason wanakutaka ni kwa sababu hujawaonyesha upande wa kunena. Wanajua una nguvu ya kuzungumza na mbinguni, lakini sio kunena katika asili. Biblia inasema hivi, Misri wenyewe walifurahi hawa walivyoondoka, si ndio mwanangu? Misri wenyewe walifurahi hawa walivyoondoka. Kwa lugha nyingine, kitu gani ambacho kilisababisha Israeli ambao walikuwa ndo wamesababisha uchumi wa Misri upande, maisha ya Misri ya pande, Israel waliosababisha matokeo makubwa kwenye nchi ya Misri. Kwa nini sasa hawa wa Misri waseme kwamba wamefurahi baada ya Israel kuondoka? That's the question. Why? Discuss with your neighbor. Biblia inasema hivi, ili Israel waondoke Misri ilibidi mapigo 10 yahusike. Yale mapigo 10 ndio nguvu ya asili, power of nature. Ndio maana kwenye mapigo 10 alichokifanya Mungu ni kipi? Akasema hivi, Mungu, utakapoenda kwa Farao wataweka fimbo zao na wewe utaweka fimbo yako. Ile ni nguvu ya asili, nguvu ya asili ya kwamba nitaachilia vyura nchi nzima waenee. Ile ni nguvu ya nini? Ya asili. Ndio maana sasa kuna mahali ambako waganga wa Farao waliweza kuiita asili, lakini walishindwa kuwa na control kwenye asili. Tofauti yetu na wao ni moja, sisi tuna nguvu ya kuisemesha asili na tuna nguvu ya kucontrol asili. Ah, my Jesus. Tuna nguvu ya kuisemesha asili na tuna nguvu ya kunena kwenye asili na nguvu ya kucontrol nini? I'm telling you, unamwachiaje mtu ambaye anakufanyia kazi bure? Unamwachiaje mtu ambaye anakujengea kila kitu bure? Na Israel kupitia kabila la Wayahudi ndo kabila la watu ambao they are smart ever, watu wenye akili na uwezo mkubwa. How comes huyu Farao akubali hawa waondoke? Ni kwa sababu Mungu alitumia mapigo 10 yenye nguvu ya asili. Ilipokuwa kwa habari ya Musa aliponyosha fimbo, alafu mvua ya mawe ikashuka, ile ilikuwa ni nguvu ya asili. Ndio maana hakuna aliyeweza kuizuia mvua ya mawe. Ukisoma sura ya 9 ya Kutoka kuanzia mstari wa 14 pale na kushuka chini, unakuta mvua ya mawe ilinyesha, lakini ile mvua ya mawe haikunyesha pale panapoitwa Gosheni. Kwa nini ile mvua ya mawe haikunyesha Gosheni? Gosheni walikaa wana wa Israeli ambao Mungu aliwapa DNA yake, aliwapa nguvu ya uumbaji, akasema hawa ni wanangu, hawa ni wanangu mimi. Kwa hii mvua ya mawe haiwezi kwenda kwao. Huu mwaka nasema hivi, umaskini wenyewe utasema ya kwamba ondoka, hatukutaki. Magonjwa atasema ondoka, hatukutaki. Changamoto zitaondoka, zitasema hatukutaki. Na wana kuondoka kwako itakuwa furaha yao, hofu itaondoka. I declare, my dear, ninakutangazia in the mighty name of Jesus, kila changamoto itakukataa mwaka huu, challenges zitakukataa mwaka huu, changamoto zitakukataa mwaka huu. Nasema yale manguvu ya giza yatasema tunaungua, tunaungua.
Hatukutaki tena. Waliokukwamisha watasema hatukutaki tena. Walioshikilia faili lako, walioshikilia faili la kazi watasema cheo chake ndo hicho hapo, kiti chake ndo hicho hapo. Yoyote aliyekuzuia huu mwaka atakuachia. Huu ni mwaka waliotushikilia watatuachia, waliotukandamiza watatuachia. Kwa nini watatuachia? Inapokuja kwenye mapigo ya asili, adui ana mbadala. Inapokuja kwenye mapigo ya asili, adui ana mbadala. I declare this year, huu mwaka wa 2026, ardhi ya Tanzania sikia, hakuna watakaponizuia popote. Ardhi ya Tanzania sikia, andika habari za John Sembatwa, andika habari za Hafa, andika habari ya kila nguvu iliyoko ndani yake. Dunia, andika habari zangu, kila mahali andika habari zangu. Waliosikilia kwa sauti zao, kwa mapigo wataachia, kwa mapigo wataachia, kwa mapigo wataachia. Listen to me. This year we don't beg. Hujanielewa? This year lugha za kinyonge hazipo. This year voice of authority, sauti kuu lazima isikike, watu wakabidhi vya kwetu. Israel walikaa Misri siku zote. Ilifanyika tukio la kwanza, pigo la kwanza, Farao akafanya moyo wake kuwa mgumu. Pigo la pili, moyo wake ukafanywa mgumu. Ilipofika pigo la mwisho, kuna saa Farao akasema, na waruhusu Israeli waende, lakini na waruhusu wasiende mbali. Farao akasahau ya kwamba hawa Israeli hawa aliyewaumba amewafungisha ndoa, amewafungisha ndoa na nguvu ya asili, na ndoa yao na nguvu ya asili ndio iliyosababisha wanaenda kutengeneza mambo makubwa kwenye ile nchi. Misri haikuendelea kwa sababu ya Misri. Misri iliendelea kwa sababu kuna watu ambao wana ndoa na asili ya Mungu aliye hai. Na mandoroboshataya, huu mwaka tutakanyaga mahali ambako ni pakame, maji yatatoka. Tutakanyaga mahali ambako ni paovyo, patakuwa na heshima. Nasema hivi, hata kama ubaki hauna kitu, huu mwaka unaenda kuanza kwa utofauti. Nasema hivi, waliokuweka kando ninawaonea huruma, kwa sababu gia tulionayo ni moja tu, hatubadilishi gia, tunakanyaga na kwenda Januari mpaka Disemba, Januari mpaka Disemba, Januari mpaka Disemba. Tutawaita wateja, kwa kuwa wateja wameumbwa na Mungu, watajikuta miguu yao inakuja. Nasema hivi, hatutafanya interview nyingi sana, tutafanya chache, CV zetu zitainuliwa, watatuita, dunia itakupokea mwaka huu. Mimi nachokiona ndani yako ni ile nguvu ifanyayo kazi kuliko tunavyowaza, kuliko tunavyoomba. Wanaweza wakachukua vyote, lakini hawawezi wakaibomoa ndoa yangu na asili, maana aliyeifungisha ni Yehova mwenyewe, ambaye aliniumba kwa mfano wake niweze kutawala kila kitu. I receive in the mighty name of Jesus. Mwaka huu pokea. Farao aliwazuia. Ninasikia hii ndani yangu, kuna watu 12 hapa wana nyota 12 kwenye mapaji yao ya uso. Walizuiliwa na Farao kwa muda mrefu, lakini wao ndo wamebeba bendera za furaha kwenye familia zao, bendera za mabadiliko kwenye maeneo walioko. I declare hao watu 12 hawa, asili haitakukataa, asili haitakukataa. Kwa watu 12 kinachofanyika ni kuna mvutano unafanyika muda huu. They have to come out, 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 they have to come out. Wasaidieni hao. They have to come out, they have to come out. Lord Jesus, I I speak against the nature, my Lord. I speak against the nature, my Lord. I speak against the nature. I speak, I speak, I speak. I speak against the nature. Bring them, bring them, bring them. I speak against the nature. I speak against the nature. I speak against the nature. Angalia pale, see what is happening there. See what is happening there. Hawa watu naowauita sasa, nature imewazuia kwa muda mrefu sana. Today ni day one. Nature imewazuia kwa muda mrefu sana. Nature imekuzuia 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 kwa muda mrefu sana. Nature, asili imekuzuia. Asili ya kitovu, asili ya kitovu, asili ya kitovu, asili ya nyumba uliotoka, asili ya nyumba uliotoka, asili imekuzuia. This is your year. This is your season. This is your year. This is your year. This is your year. Kuna watu wanne naona passport kurasa zote hazina muhuri wowote. Mungu ananiambia hivi, hawa baraka zao na kizazi chake, huyu baraka zake na kizazi chake zimeunganishwa na kukanyaga kwenye asili ya mataifa mengine. That is what the Lord is telling me. That is what the Lord is telling me. The Lord ananiambia na wengine wamezuiliwa scholarship zao, wengine wamezuiliwa scholarship zao, wengine wamezuiliwa mikataba yao. Wherever they are, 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 in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. I'm looking for two people now. Hao watu wawili mioyo yao ina maumivu sana kwa sababu wameomba kwa muda mrefu na hakuna kitu ambacho kimetokea kwenye maisha yao. Mungu ananiambia hivi, ulikuwa unasema na mbingu, kinywa chako kilizuiliwa. Hawa watu wawili mwasaidie, hawa ni magiant. Kinywa kilizuiliwa, kinywa kilizuiliwa. Naomba mwasaidie hawa. Kinywa kilizuiliwa, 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 kinywa kilizuiliwa. I command, ninaamuru kwa habari ya kila kinywa kilichozuiliwa, kwa habari ya kila kinywa kilichozuiliwa, kwa habari ya kila kinywa kilichozuiliwa, kwa habari ya kila kinywa, kila kinywa, kila kinywa. Yehova ananiambia kuna vinywa vya manabii hapa, na umekuwa unapewa vitu ambavyo sio sawa. Umesikilia picha ambayo sio sawa, na hii picha ambayo sio sawa imekucheleweshwa kwa muda mrefu. Hii picha ambayo sio sawa imekuchelewesha kwa muda mrefu. I remove it, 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 I remove it in your mind. I remove it in your mind. I remove it in your mind. Natoa hiyo picha kwenye ufahamu. Naitoa hiyo picha. Naitoa, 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 naitoa. Saidie sasa. Ninaona kiatu chakavu mguu wa kushoto. Ninaona kiatu chakavu kwenye mguu wa mtu wa kushoto. Behind kiatu chakavu naona simba. Simba. Alafu naona asili ambayo imezungukwa na maji. Alafu naona Nguo ulizovaa zimechakaa. I command, I command in the mighty name of Jesus Christ, 2026, this year, demons, they're in trouble. I declare from January to December, any demonic power, nguvu yoyote ya giza, mapepo, mizimu, mtakuwa in trouble. I declare in the mighty name of Jesus Christ, pack your stuff and go, pack your stuff and go, pack your stuff and go, pack your things and go, pack your things and go, pack your things, pack your things. Mimi nimeapa mwaka huu, mapepo, mizimu, mizimu, mapepo, ninawaapia mwaka huu, ninawaapia. Hamtacheza na wateule wa Mungu. Hamtacheza na wateule wa Mungu. Hamtacheza. Asili ya makaburi iko wapi? Naona asili ya makaburi. Naambiwa kuna roho ya mauti. Naona asili ya makaburi kwenye umri fulani, kwenye umri fulani, kwenye umri fulani, kwenye umri fulani. Mauti iliyotegwa Januari mpaka Disemba, iliyowekwa Januari mpaka Disemba, iliyowekwa Januari mpaka Disemba, iliyowekwa Januari mpaka Disemba, mauti iliyowekwa Januari mpaka Disemba, out, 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 out. Esos, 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 esos. You can take your offering. Stand up wherever you are. This year, hatutashughulika na common spirit. Tutashughulika na uncommon spirit. That's why Jumamosi tumeanza somo na sana kiti na nafasi. Don't miss on Saturday. Karibu Jumamosi kwa ajili ya ibada ya fagia fagia. Hautaishia kupata maarifa, ila utauona mkono wa Mungu kupitia hayo maarifa. I'm telling you, kama umechoka na unataka umuone Mungu mwaka huu, dhamiria kwenye moyo wako ya kwamba chenye kipaumbele kwako ni ibada. Kwamba chenye kipaumbele ni ibada. Umekuja hapa leo umeelewa, kumbe natakiwa ni nene, kumbe hata hela ina nguvu ya asili ndani katika uumbaji wa Mungu. Kumbe mimi na ndoa ya uumbaji na Mungu. That is good knowledge to receive. Kwamba nimepokea sasa haya, hiki nilichopokea naenda kwenda kukifanyia kazi. Huu mwaka hatutaki kuusindikiza. Nimesema hivi, huu mwaka hatutaki tuusindikize. Tunataka kuwa wanufaikaji katika huu mwaka. Huu mwaka mimi nimeweka agano na Mungu kuwa mmoja wa watu watakaonufaika na huu mwaka. Hatutaki huu mwaka tufungue kurasa na kufunga. Tuzifungue na tuone matokeo yake. Na matokeo hayaji kwa sisi kuwa wa kimwili, matokeo yanakuja kwa sisi kuwa wa kiroho. Unafikiri Farao alikuwa yuko tayari kuacha ngazi zake zilizokuwa zinampandisha juu? Ila Mungu alijua sitatumia mbinu nyingine yoyote. Nishafungua lango kwa njia ya sadaka. Kinachofuata, mapigo haya yataamua. I declare, yoyote atakayesimama kinyume na wito mkuu wa Mungu ulioko ndani yako, mapigo ya Yehova hayatawaacha salama. That's why nimekwambia this year hatushughuliki na common spirit, tunashughulika na uncommon spirit. Tunashughulika na uncommon spirit. Tunashughulika na uncommon spirit.
Tunashughulika na common spirit. Mazingira yoyote yaliyokukataa miaka yote iliyopita, this year hayo mazingira yatakutafuta. Kila kilichokutupa nje mwaka huu kitakuingiza ndani. Kila kilichokuweka pembeni mwaka huu kitakuweka kwenye njia kuu. Thank you, my Lord. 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 Thank you. Thank you, my Father, for 2026, my Lord. Thank you for 2026, my Lord. Thank you for this 2026, my Lord. Asante kwa ajili ya ndoa yetu na mazingira, kwa sababu hayatatukataa, hayatatufukuza nje, hayatatuweka pembeni. Thank you, my Lord. Thank you, my Lord. Thank you, my Father. Thank you, my Father. This is another year of celebration. This is another year of going far. This is another year. This is another year. This is another year. This is another year. Another year. This is another year. This is another year. This is another year. This is another year of 2026. Of 2026. I declare from January to December, hakuna mchezo tutakaopoteza, hakuna vita tutakayopoteza, hakuna vita tutakayoshindwa. I declare nature will accept you. Asili itakupokea, asili haitakukataa, asili haitakuweka pembeni. This year, kadri utakavyokuwa kiroho na umiliki wetu utaongezeka. This year, kadri tutakavyokuwa kiroho tutazidi kuongezeka zaidi. This year tukapokee barua zenye signature nyekundu, tukapokee barua za promotion, barua za uteuzi, barua za kuchaguliwa, barua za kuinuka. Kampuni zetu zikapenye kila mahali, kampuni zetu zikavuke kila mahali. This is your year. I declare this is your year. I declare this is your year. I declare this is your year. This is your year. I'm telling you, meza yangu, meza yako iko tayari na kiti chetu kimeandaliwa. Ni sisi tu kuapia kuwepo pale. Nipe kiti nifanye hii, lete, bring it quick. You know this is the year ambao tutakuta viti vimekaa kwenye meza, chakula kiko pale, tunasubiriwa tuketi, tunasubiriwa tuketi, tunasubiriwa tuketi. Yani tutakuwa tunabadilisha tu kiti hiki na kiti hiki sawa sawa na eneo husika. I declare this year tutakaa where we belong. I declare tutakaa where we belong in the mighty name of Jesus. I declare tutakaa where we belong in the mighty name of Jesus. I declare utakaa kwenye kiti chako in the mighty name of Jesus. I declare utakaa kwenye kiti chako in the mighty name of Jesus. I declare utakaa kwenye kiti chako. Hallelujah. May God receive your offering. Amen, amen. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Be protected and be covered.